Sawa sawa, tuangalie katika upande wa taarifa nyingine sasa, ambapo serikali mkoani Tanga imewaondoa wachimbaji wasiokuwa na vibali waliokuwa wamevamia eneo la madini linalomilikiwa na kampuni ya Canacol lililoko katika milima ya Magambazi wilayani Handeni.
Akizungumza wakati wa zoezi hilo, mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela amesema zoezi hilo limefanyika katika hali ya usalama na hivyo kutoa wito kwa wananchi walioondolewa katika eneo hilo kurudi katika makazi yao kuchukua vitu vyao walivyoviacha. Mwandishi wetu Betha Mwambela ana taarifa kamili kutoka Handeni mkoani Tanga.
Usalama ya mkoa wa Tanga ikiwa katika ukaguzi wa kujionea zoezi lililofanywa na jeshi la polisi katika milima ya Magambazi wilayani Handeni, ambapo wachimbaji wadogo zaidi ya 3,000 wameondolewa kama anavyoeleza mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela.
Tutafanya utaratibu, wale wote ambao wanadhani kuna krasha zao wamezikimbia, serikali imetengeneza utaratibu wa kuwaruhusu kuja kuzichukua, na hivyo waende ambako tumetenga maeneo wakafanye kazi ya uchimbaji, na hivyo waweze kupata ajira na kuacha eneo hili ili mwekezaji awekeze, serikali ipate mapato na halmashauri ipate mapato, na hivyo tuweze kupata maendeleo.
Kwa upande wake, kaimu kamishna wa madini nchini Mhandisi Ali Samaje amewataka wawekezaji kutengeneza mpango mzuri wa ajira kwa wazawa.
Na sheria ya madini inasema ni lazima wahakikishe kwamba wanatengeneza plani iliyo nzuri ya ajira, na haishii tu hapo, ni kwamba ni pamoja na succession plan, kwamba ni lazima kuhakikisha kwamba Watanzania walio wengi ndo hao wanashika mpaka nafasi za juu.
Naye mkuu wa wilaya ya Handeni Godwin Gondwe kaelezea maeneo mengine yaliyotengwa na serikali kwa ajili ya wachimbaji halali.
Handeni tumeandaa yapo maeneo ambayo yamethibitishwa kwanza yana madini, na maeneo hayo ambayo yametengwa na serikali ni kilomita za mraba 32 ambazo ni sawasawa na ekari 8,152.5 ambao ni eneo kubwa sana. Swali linaweza kuulizwa, je, huku kuna madini? Madini kule yapo kwa sababu yanatambaa katika huu mtambao kutoka hapa Titu.
Mwegembe Cheyo ni mkurugenzi wa kampuni ya Canacol Tanzania Limited. Yamewataka wakazi wa vijiji vinavyozunguka milima ya Magambazi kujitokeza kwa wingi ili wajipatie ajira.
Sasa nachowaomba Wananyasa, hasa vijana, mjitokeze kwa wingi, mje mtafute kazi pale.
Zaidi ya miaka mitatu serikali imekuwa ikipoteza jumla ya shilingi bilioni 1.7 kwa kila mwaka katika eneo hili la milima ya Magambazi, mahali ambapo wachimbaji wadogo walivamia eneo hili na kuanza kuchimba bila ya kuwa na leseni. Jitihada zimefanyika kuwaondoa. Nikiripoti kutoka milima ya Magambazi, wilaya ya Handeni, mkoa wa Tanga, naitwa Betha Mwambela wa TBC.